Hii ni Carrymastory TV. Asante sana kwa wewe, mmoja kati ya watu ambao pia umekuwa ukifuatilia vizuri sana. By the way, leo na nafasi nzuri kwa ajili ya kupiga story na mmoja kati ya watangazaji maarufu kabisa kutoka Wasafi FM, namzungumzia Lil Ommy, the MVP, half man half amazing. Inakuwaje Mnyamwezi?
Kizazi sana, ushindi mwingi, kizazi.
Mzee wako poa. Bana, swala la kodi unalizingatiaga sana mzee wangu.
I think unapokuwa kwenye entertainment industry na of course kujipenda ndo kila kitu, right? So nadhani naanzia na being kwenye entertainment industry na kujipenda tu. You always feel good pale ambapo unaona kuna vitu tu fulani unavyo and stuff like that, umeweka vimekaa and stuff like that.
Speaking about Diamond Platnumz ambaye pia ni bosi wako, tuzungumzie kuhusiana na jinsi ambavyo amekuwa nominated kwenye tuzo za BET mwaka huu, lakini pia tumeona kuna mjadala ambao pia unaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii na tumeona baadhi ya wasanii wakiwa wakimsupport, kumpost na nini, how to vote. By the way, pia tunafahamu kwamba wanaotakiwa kuvote ni watu kadhaa, watu baadhi. Anyway, tumeona moja kati ya watu ambao wamekuwa akipiga kampeni tuzo isije Bongo, namzungumzia Mwijaku kama mmoja kati ya watangazaji wakubwa ambao wamejaribu kuishape vizuri sana game ya Bongo Flava. Lil Ommy, una neno gani kuhusiana na kile ambacho Mwijaku amekuwa akikifanya kwenye mitandao ya kijamii, hiyo kampeni yake ambayo imekuwa ikiwakata sana watu kwenye mitandao, kwenye mziki?
First of all, kwanza hapa tunamzungumzia Diamond kama artist, right? Kwa sababu mimi na Diamond tukiwepo Wasafi ndo anasimama kama mkurugenzi, so not necessary kama boss and stuff like that. So hapa Diamond anasimama kama msanii, right? So tunamzungumzia Diamond kama msanii ambaye amekuwa na influence, amefanya mambo makubwa, anaendelea kufanya mambo makubwa na anaendelea kuelevate. So congratulations kwa Diamond kuwa nominated. Na ndio maana hata ile nilivyoipost kwenye account yangu ya Instagram, nilipost Diamond kama msanii kwa sababu kama ulivyosema nimekuwa kwenye industry, nimeshape industry kwa namna yangu, na nashukuru nimeweza kuwapa nafasi wasanii wengi zaidi kutoka kuwa walipo mpaka walipopata majina, na wengine wamekuwa wakubwa zaidi, na hiyo ni moja kati ya kitu ambacho mimi naendelea kukifanya na nafurahishwa nacho sana. So vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye mtandao, mimi ningependa vilipoanzia kule kule kwenye mtandao ndo vitaishia kule kule kwenye mtandao, but for now I think let's support Diamond Platnumz kama msanii, kama kijana ambaye aliipigania ndoto yake na ambaye ameendelea kuletea taifa heshima pamoja na industry kwa ujumla. So let's support, let's vote. The only way kuvote ni kupost na kuweka hashtag za BET zile official na kuwatag wao wenyewe. So issues za social media, I would rather niziachie ziishie kwenye social media. Yeah.
Naomba kusikia kutoka kwako. By the way, pia nakutana na comments nyingi sana kwa baadhi ya mashabiki wa The Switch. Tangu The Switch imeanza hatujawahi kumuona Nandy akifanya interviews kwenye show yako. Pengine tatizo ni nini?
Mimi nadhani Nandy tupo naye hapa, alikuwa na randaranda hapa. That should be a very right question. Nadhani umeuliza swali zuri sana. Mimi sasa sio msemaji wa Nandy, right? Na mimi siendi nyumbani kwa msanii nikamwambia sasa amka leo tuende kwenye kipindi. 80% ya interviews zangu ambazo zote nimewahi kuzifanya na siku zote wanasema zimekuwa zikianzia kwa managers na artists. Artists wamekuwa wakibook interview kwangu. So manager atanicheki au msanii atanicheki, tutabook interviews na hivyo ndivyo ambavyo nimekuwa nikifanya. Na angalia hata wasanii, hata wewe sometimes msanii anaweza kawa na ngoma, anakucheki wewe ngoma yangu hiyo, naombeni mnisupport. So imekuwa ikikaa hivyo. 20% of course unaweza ukamtafuta msanii kama sasa kipindi pale ambapo mnaona kwamba huyu mtu tutamhitaji ndio mtamtafuta. Lakini mara nyingi, kwa mfano hapa sasa hivi nikikuonyesha simu yangu, nina interview za wiki 2 kutoka sasa watu wamebook. Yaani unakuta huyu anaomba akatoa kazi yake, huyu anaomba, huyu anaomba, huyu anaomba, huyu anaomba, huyu anaomba. Sasa hauwezi kuacha kumpa mtu ambaye ameomba ukamtafuta mtu ambaye labda bado hajaomba kwa muda huo. So imekuwa hivyo. So maybe you should ask uongozi wa Nandy na Nandy mwenyewe, right?
Labda wewe pengine ulishawahi kuwauliza hata siku moja, bana, vipi wazee, inakuwaje hamjai kudondoka The Switch? Kuna tatizo?
Mimi sinaga sana hizo story, honestly speaking. Na ukifuatilia mimi sina noma na msanii yoyote, ndio maana hapo unaniona mimi nikipata mwaliko nakuja, nisipopata mwaliko pia siwezi kujipeleka hivi hivi, right? Na mtu akiomba interview anapata interview, mtu akiona kwa muda huo haoni energy yake anahitaji hiyo platform, nadhani energy yake itakapofika then tutafanya. So siwezi sasa kuja kuuliza kwa sababu yani naanzaje anyway. So na mara nyingi mimi napenda kusimama katika mstari wa kwamba hii ni kazi nje ya ushikaji. So mimi napofika kwenye kazi nakuwa mtu tofauti sana. Nadhani labda unasikia stories zangu nyingi. Mimi kwenye kazi nakuwa Mtu tofauti kabisa.
Sawa.
Tofauti kabisa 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 na watu wanavyofikiria.
Na Nandy leo amejitoa na mtoto wa kike, pengine labda una nafasi ya kuzungumzia kuhusiana na hili.
I think Nandy ana game yake anavyoicheza, anaicheza poa sana. Unamwona Nandy anapiga hatua, unamwona Nandy ana elevate, Nandy anazidi kufanya vitu vizuri vya kuvutia na pia anaendelea kuinspire hata wasanii wengine. So leo anakuja kuzindua EP yake, Test EP. Nadhani humo ndani kutakuwa kuna test nyingi, ladha nzuri sana, na niko tayari kwa ajili ya kuisikiliza, kujua humo ndani ana vitu gani vikali, ana kolabo gani, amebadilisha kitu gani kwenye EP yake and stuff like that. Ndio vitu ambavyo mimi nataka nivisikie na nione utofauti katika kazi ambazo kazitoa na hizi ambazo kabla hujaenda kuzisikia, na nadhani sisi ndio tunakuwa watu wa kwanza leo kuzisikiliza hapa. So hiyo ni hatua nzuri na tunahitaji nadhani mashabiki wapate mziki mara kwa mara, wapate burudani mara kwa mara. So Nandy anaendelea kufanya poa na nadhani aendelee kufanya poa hivyo.
Okay. Wasanii wa kike kibongobongo wana nafasi gani kwa ajili ya kumtizama Nandy namna ambavyo wanafanya kupitia career yake?
Nadhani Nandy kwa muda mrefu alikuwa labda tuseme anajitafuta akajipata na anaendelea kufanya poa sana. Anachokipenda kwake hayumbishwi, anachokipenda kwake anapigania kile ambacho yeye anakiamini. Napenda kingine ambacho anacho Nandy ni anapokuwa kapanga jambo lake analisimamia na anahakikisha linatimia. Kwa msanii wa kike sometimes kusimama hivyo, kwa imara hivyo, sometimes inakuwa issue, right? Na nadhani hata team yake pia na yenyewe anajaribu kuiweka katika vision, katika maono ambayo yeye anataka kuichezesha game yake, na siku zote amekuwa akifanya poa sana. So me, I like her courage, napenda courage yake, napenda the way ambavyo anaicheza game yake, na pia amekuwa hakati tamaa anapokuwa anataka kufanya kitu anakisimamia na kinakuwa. So kuna vitu vingi vya wasanii kumwangalia Nandy kama hivyo, kwamba kutokukata tamaa, like unapokuwa na wazo, unapokuwa na jambo unalisimamia, linatokea, linakupa matokeo, halijakupa matokeo, unaendelea mbele. Hakukata tamaa hata mara ya mwisho alivyokuwa akiandaa issue kama hizi. This time amerudi anafanya tena, na nadhani pale kama alifanya mwanzo kuna vitu alijifunza, so hata yeye mwenyewe kuna vitu anaendelea kujifunza na anaboresha zaidi. So kuna mafunzo mengi ambayo unayapata kwa Nandy, lakini sio tu utayapata hivi hivi, yanahitaji pia wewe mwenyewe uweze kujitoa, uweze kujipush, uweze kusimamia katika kile ambacho unakiamini.
Okay, Nandy ni msanii ambaye pia tangu ameanza muziki still ana maintain vizuri sana career yake na still bado yuko on top, au sio? Lakini pia tukiangalia wasanii wengine, baadhi ya wasanii wengine wa kike kibongobongo wanashindwa kumaintain kama jinsi ambavyo Nandy ameendelea kusimama. Unahisi baadhi ya wasanii wengine wa kike wanafeli wapi?
I don't know, labda sijui inakuwa ni support ya team, watu ambao unafanya nao kazi. Sometimes mziki unahitaji kuwa na the right team, watu ambao wataweza kuelewa vision yako na kujua unatakiwa ufanye nini wakati gani iwe nini. So unajua unaweza ukawa uko talented, unaweza ukawa na kipaji kikubwa sana, unaweza ukawa unatunga vizuri, unaimba vizuri, lakini watu kusimamia hiyo kazi sasa ifike kwa watu na wewe mwenyewe value uweze kuipata, thamani uweze kuipata, unaweza ikawa issue. So unavyokuwa na the right team inakuwa ni rahisi. Unavyokuwa na cameraman wako hapa, kama ajui engo zako, kama ajui vibe yako, kama hana energy kama ya kwako, hamwezi kwenda. Wewe unataka ufanye interview 4, yeye anataka ufanye interview 2. Kuna namna na kukata kichizi, lakini wewe una uwezo wa kushika kamera. Wewe unataka ufanye interview 3, yeye mwenzako akishafanya moja anakuambia ushanielewa. So vitu vya namna hiyo. So ukiwa na the right team, au pia sometimes imagine wewe ndo the presenter hapa, alafu unakuwa na cameraman anakuambia oya tupige nayo, tupige nayo, tupige. Wewe mwenyewe unaona okay, mimi ndo the artist. Kwa artist pia naye anatakiwa awe unampush. Unapokuwa na the right team pia sometimes inakupush kwamba oya hatujatoa ngoma, inabidi tutoe ngoma kesho. Hatujaenda kufanya video, tufanye vitu vitokee and stuff like that. Tunatakiwa tu invest tufanye kitu hichi. So labda wamekuwa wakikosa support hiyo. Na kingine labda unajua watoto wa kike ni tofauti na wa kiume, right? Wao wanahitaji maandalizi mengi, wanahitaji vitu vingi, wanahitaji kujipackage and stuff like that. Mtoto wa kiume sometimes anaweza akagusagusa tu nini, vitu vinaenda, vitu vimo. So labda hiyo inaweza ikawa sababu. Though siwasemei, najaribu tu kufikiria, lakini mara nyingi hata tukikaa nao kwenye interviews, tukikaa tunaongea nao kwenye radio, tukiwa tunafanya interviews kwenye radio, utasikia ni kwamba watu wanakuwa wakifanya nao kazi haiwi hivyo. Sometimes unakuta wanalalamika kwamba washikaji sometimes wana take advantage kwa watoto wa kike. Mtu anataka kuwa manager lakini anataka kumanage na vitu vingine. So ile pia inakuwa inakata sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe.
Na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.